Karibuni watazamaji wetu wa The JoFa Media, tunakukaribisha kwa matangazo yetu ya muda huu tukikuomba uambatane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Molelwa Msekedide ambaye nimesema tega sikio. Katika yale tunayokuandalia leo ni kuwa mapambano makali yalishuhudiwa Jumanne hii ya tarehe Oktoba 24 kando kando mwa mji wa Goma, hususani tarafani Nyiragongo, baina ya M23 na washirika wao RDF jeshi la Rwanda dhidi ya majeshi ya serikali ya Kongo Kinshasa FARDC tarafani Nyiragongo mo. Huku jeshi la serikali lililazimika kutumia nguvu, huku wakitumia hata ndege vile za kivita aina ya Sukhoi 25. Kwenye mapambano hayo, jeshi la Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki EACRF, ambayo ni East Africa Regional Force, watuhumu jeshi la Rwanda kuwasukumia mabomu kutoka milima ya Rwanda na kusababisha kifo cha askari wao mmoja na wengine kujeruhiwa ndani ya kambi yao ya Kibumba. Nayo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kupitia msemaji wa gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Luteni Kanali Njike Kaiko Guillaume amelaani mauaji hayo ya askari wa EACRF na pia kulaani uvamizi huo. Na wilayani Beni watu 26 waliuliwa usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne hii ya tarehe Oktoba 24 mjini Oicha, maskani ya tarafa la Beni, hususan kwenye kata Masosi, na wengine 6 kujeruhiwa huku nyumba zikichomwa, watu kutekwa nyara na uporaji wa mali za umma. Miongoni mwa watu waliouawa muna watu wazima 14 na watoto 12. Wahusika wa mauaji hayo wanatajwa kuwa ni wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF kwa ufupi, wenye asili ya Uganda. Majeruhi walikimbizwa kwenye hospitali kuu ya Oicha, nafasi ambako wanalazwa wakiendelea kupata matibabu, huku miongoni mwa wale waliopata majeraha mmoja akiwa na hali iliyo mbaya kiafya. Ikiwa haitoshi, raia wenye hasira kutokana na mauaji hayo walikwenda kwenye uwanja wa hospitali kuu ya eneo hilo na kuchoma gari mbili aina ya Land Cruiser zinazotajwa kuwa za mashirika za kiutu. Vivyo hivyo walijielekeza waandamanaji hao ambao ni raia wenye hasira kwenye kata la Mbimbi, nafasi ambako walichoma malori mawili na shehena moja ya shirika la mpango wa chakula duniani WFP, malori ambayo yalikuwa yakibeba vyakula vya wakimbizi. Vyakula hivyo mlikuwa maharagwe, unga wa mahindi na hata vile mafuta ya kupikia, pamoja na kuchoma pia hema zilizoandaliwa kwenye uwanja wa mpira wa miguu wa kata la Mbimbi kwenye manispaa ya Oicha. Mhuduma mmoja anayekuwa mpakua mizigo ya WFP na ambaye hakutaka sura yake ionekane alikuwa na haya ya kutuzungumzia.
Mimi ni agent wa transport, mimi natumikaka ndani ya etablissement ya Kamanzi juu ya kusaidia kubeba vitu ya PAM kuvileta masite ya distribution ambavyo wanapatia wakimbizi ili viwasaidie kwa mahitaji fulani fulani ya nyumba.
Na ndani ya magari pamoja na shehena malori zile mulikuwa nini na nini?
Gari zilikuwa zinabeba bunga ya mihindi, mulikuwa mafuta ya rina na maragi.
Unaweza kuwa na wazo kujua zilikuwa tani ngapi?
Hiyo sitakumbuka tena sababu kwa hii saha karatasi zote zimeungulia kwenye gari, lakini kwa office bureau kabambi ya PAM itakuwa ingali na masushi au watajua kama ni vitu ngapi ndio inalungula, sababu kuna vingine ambavyo ingali mzuri hivi, tutajua tu après dépouillement, tutaweza kujua kama ni tonage ngapi ndio iliweza kulungula. Gari kwanza, gari ilikuwa camion remorque moya, kulikuwa trapeze moya na Actros moya. Donc gari tatu ndio zenye tunaona gisi population imetia yako moto.
Pole sana.
Ndio, alafu neno tu ya kuleta precision, hatutasema ni adui ndio ilunguza ama ni jeshi, hapana, ila ni kasirani kubwa ya population na confusion yenye population konayo. Sasa yenye waliona magumu iliwafikia ya yenye waliua watu Mkakira busiku wa jana kulamkia leo, alafu population yenye iko na hasira yenye pia na confusion na akili inakuwa kidogo, kasema hapana, hawa watu wapame ndio wanaletaka tu vita huku kwetu, alors tuwashambulie donge na hii msaada hapo hatupendi, ijapo ni vitu vilikuwa na wasaidia wao tena au wenyewe wanapenda babishambulie, na ndio maana tunashangala sana.
Tutokapo na habari za mkoa wa Kivu ya Kaskazini, twende moja kwa moja mkoani Kivu ya Kusini, nafasi ambako zaidi ya wakaaji 350 wa Mkafu wamepatiwa mafunzo ya udereva wa magari, usomaji wa Kiingereza na kujua kusoma na kuandika. Mafunzo yaliyoandaliwa na Patrick Baka wa Bana Foundation. Uzinduzi wa kituo cha mafunzo ya biashara imefanyika Jumatatu ya tarehe Oktoba 23 mwaka wa 2023 Pankafu, manispaa ya Kadutu. Natasha Mingu Andrea ni mwandishi wetu aliyoko mjini Bukavu, anatujia na maelezo zaidi.
Wanaume, wanawake na vijana hawa kutoka eneo tofauti za jiji la Bukavu watafunzwa kwa zaidi ya miezi 6 katika sekta kadhaa. Hii inalenga kuwawezesha vijana kujifunza taaluma wanayoipenda ili waweze kujitegemea kimaisha. Fursa kwa msimamizi wa taasisi ya mafunzo ya taaluma ya Patrick Baka wa Bana Foundation, Sharma Habamungu, kuwataka wanafunzi kuwa makini na kuunga mkono vitendo vya mtendaji wa ANCE na mfuasi wa Mshamuka Nationale Norbert Basengezi Katintima, kiongozi kijana Patrick Baka wa Bana.
Leo tunafanya lancement ya maformation hapa ku centre yetu. Message moya yenye tuko nayo ni mot d'ordre ya PDG na Maziana Bachoke Patrick, ni kusema kama iko na objectif ya kuformer mu ville ya Bukavu 2000 jeunes mu 2 ans na mu 5 ans a former 5000 jeunes. Objectif yake principal ni kusaidia ba jeunes na population ya Bukavu gisi kazi zishaka kosekana, baji approprier kazi za mikono, na ndio maana alilancer ma centre za formation mu kila quartier ya ville ya Bukavu. Saa hii Institut de formation professionnelle Patrick Baka wa Bana ina compter 9 centres saa hii zenye ziko active, na kila centre kuko effectif ya pas moins ya 250 apprenants.
Mwishoni mwa mafunzo haya, vyeti vya kitaifa vitatolewa kwa wanafunzi waliofunzwa katika sekta mbalimbali zikiwemo za kukata na kushona nguo, kuendesha gari, kusoma na kuandika Kiingereza. Kumbuka kwamba wakfu wa Patrick Baka wa Bana una vituo vya mafunzo ya kitaaluma katika sehemu kadhaa za jiji la Bukavu. Hii ni kupambana na umaskini kwa nia ya kuchangia maendeleo ya DRC. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Ni kufikia hapo sina cha ziada. Aliyekuletea matangazo haya ni mimi Mwalelwa Mseke Dide, ninayekuomba uendelee kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine. Hii ni The JoFa Media. Kwa niaba ya wenzangu wote na watakia nyote kila laheri.